Linafanana kwa swali la kijinga sana, lakini ni swali lingine ambalo ni muhimu sana wewe kama Team Stronger ama kama wewe mtoto wa kike unafanya kazi nje ya nchi uweze kulisikiza kwa makini, ulitambue na ulifanyie kazi haraka sana.
Mambo zenu, swali kwa umemaliza contract, unataka kuhome. Ni nani mwenye unaona tu the best person kukupick pale JKIA? Watoto wako. Umemaliza contract, unataka kuhome. Ni nani mwenye unaona tu the best person kukupick pale JKIA? Watoto wako, bwana yako ama bibi yako, mama yako na baba yako, ndugu zako na madada zako, mabeshte zako tu, ama agent alikupeleka, ama boyfriend ama girlfriend. Who is the best person to pick you in the JKIA? Nani anatakana kuja kukuchukua na ukuwe safe, usiibiwe na usinini, mzigo isizushwe kabla hujafika nyumbani. Who is the best person kukuchukua pale JKIA? Jumanze, Ama unajipeleka tu wewe mwenyewe? Who is the best person by the way? Your kids, yourself, agent alikupeleka, your family, mabeshte, bwana yako, demu yako, ama wewe mwenyewe tu unajitembeza? Help us sister oh.
Taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda daima, tunayoipenda daima, Kenya tunayoipenda daima. Taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda daima. Na tukae na uhuru, amani na undugu, raha tupate na usawi. Amkeni! Eh, hiyo ndio tulikuwa tunaimba nini?
So ladies and gentlemen, utakubaliana na mimi ya kwamba hili ni swala zito sana ambalo watu wengi wanafaa waliongelelee, sana sana wale wadada zetu ambao wanarudi zao makwao by 2025 that is. Kama tunavyojua sasa hii nchi yetu ya Kenya 254, vifo vingi sana ambavyo vimeweza kuripotiwa ni vifo ambavyo vinahusu wanawake wengi sana. Tunajua wazi kabisa wewe kama mwanamke, ile nchi ambayo uko, we are very much sure 100% ya kwamba uko naye yule kijana ambaye sahihi mnaongea ili muweze mkapatane airport ama ili aje akupokee airport. Wakati mwingine pia uko nao wale ambao ni marafiki zako wa kike ambao mmepanga mwende mkapatane nyote pale airport, either iwe ni JKIA ama iwe ni airport ya Mombasa. Ndivyo basi, jana nilipata ujumbe fulani kutoka kwa msichana fulani ambaye aliniuliza, je, KG, mimi naweza nikakata tikiti kutoka Saudi Arabia mpaka nikafika zangu Kisumu kwa sababu mimi nimetoka Ubaluyani. Je, is it possible mimi nipande ndege moja kwa moja kutoka Saudia mpaka hiyo Kisumu let's say? Na kitu nilichomjibu nilimwambia nitakuja nije nimjibu hapa ili ikuwe funzo kwa wengine. Tukumbuke ya kwamba sio rahisi kwa sababu kuna international airport na airport zingine ni just local airports ambazo ni zile ndege ambazo ni ndogo ama ni zile ndege ambazo ziko nchini ambazo zinatumika, sio zile ndege kubwa. Na kama tunavyojua ndege kubwa pekee nyingi zao ndio hutoka Saudi Arabia ama ndio hubeba watu wengi kutoka let's say either it's Qatar ama Saudi Arabia, kutoka nchi tofauti tofauti, zile kubwa kubwa kutoka Uarabuni sana sana ndio hutumika ili kusafiri kwenda Kenya, of which nyingi zao zinashuka zile ambazo ni international airport ama airport ambazo zinapokea ndege kubwa ambazo ziko na capacity ya uwanja mkubwa, airport kubwa ya kuchukua abiria wengi kwa ujumla, ama kwa ile runway tuseme, ambayo sana sana airport ambazo zinapokea wageni kama hawa ni let's say Mombasa ambao ni Moi International Airport na ingine ambayo iko ni JKIA, Jomo Kenyatta International Airport. Hizo ndo airport kubwa ambazo zinachukua abiria ama zinapokea ndege kubwa kubwa nchini at the moment as we are talking. Sasa wewe kama una plans, it's either unataka let's say unataka kwenda Malindi ama unataka kwenda let's say Kisumu, unataka kwenda Eldoret direct, ne? What you're supposed to do itakugharimu automatically kwa sababu lazima ufike ile destination yako, either ni Mombasa ama ni Nairobi JKIA, na ukifika hapo itakubidi ulipe pesa nyingine zaidi ili ufanye nini, uweze kupanda ndege nyingine tofauti ikufikishe kule ambako unaenda. So unaona kutakuwa na utofauti mkubwa sana ambao lazima wewe kama wewe ikugharimu kwa ufupi, kwa sababu you have to pay for your what you call luggage, lazima upeane tikiti nyingine pia. So kuna vitu vingi ambavyo lazima ujikubalie ili ufanye kwa pamoja.
So ladies and gentlemen, that's how it's supposed to be and that's how it's supposed, hivyo ndio nafaa ufanye. Yani kwa ufupi, yani si rahisi kwa ufupi nasema hivyo. Lazima ujikaze na lazima uamue, kwa sababu nilikuwa naangalia ile tikiti ambayo inaweza kubeba kutoka let's say JKIA mpaka tuseme Kisumu International Airport, inakulazimu ulipe almost 6,000 kwa pesa ya chini, ambapo hapo haujatoa mizigo, pesa ya mizigo haijawekwa, ama pesa ile ambayo let's say kuna pesa ziada ambayo unafaa ulipe, na ile mzigo wako pia kule utachajiwa tofauti na ile bei ambayo mzigo kule labda umepewa kilo 40, zile kilo 40 zimefika JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, ambayo zimekatiwa tikiti kwenye ile the same ticket ambayo umepewa kule kutoka Saudi Arabia. Lakini once ukishafika kule, kama unataka kutoka JKIA ili uende zako let's say Kisumu Mombasa, itabidi ulipie tikiti nyingine, ule mzigo utapimwa na labda wanapeana let's say maybe 10 kilogram peke yake allowance ama 5 kilogram peke yake allowance, of which zile extra watakwambia hizi extra utalipia kwa kilo moja, watakulipia kama ni 300 Kenyan shilling ama 400 Kenyan shilling ama 1000 Kenyan shilling, itategemea na ule msimu na itategemea na ile airlines ambayo inakupeleka, it's either Kenya Airways ama Jumbo Jet. Kuna ndege tofauti tofauti ambazo inategemea that time. Kwa hivyo it's easy hata wewe mwenyewe kujibukia once ukishapata tikiti yako, ukishajua siku fulani na siku fulani utakuwa umeshuka nchini, kuna uwezekano wewe pia kuangalia okay, siku fulani mimi nitashuka nchini. So unaweza ukaenda kwa booking.com as well, pia kwenye Google na ukajikatia tikiti mwenyewe na ukalipa online. Ukishafika airport, once ukishashuka utafanya check out kwanza. Lazima ufanye check out, hauwezi uenda kwenye transit kwa sababu pale ushafika wewe hautoki. Kuingia kwenye transit ili upande ndege nyingine, it means ya kwamba unaenda nchi nyingine tofauti, unatoka like, kwa sababu ushafika zako Kenya na ile ndio last destination yako, ujue mzigo wako utakuwa ushapakuliwa. After kwamba mzigo wako ushapakuliwa, uko kwenye ile place ambayo mzigo unachukuliwa pale, you have to exit, of which sasa pale uta check out. Once ukisha check out, utachukua mzigo wako na zile ofisi za mandege ziko pale JKIA, ofisi za mandege utazipata ziko pale nje. Ukienda Mombasa pia Moi International Airport utapata pia hizo mizigo zote ziko pale nje, hizo ofisi za mandege nyingine tofauti, of which utaenda pale uende kuonyesha tiketi yako, atakuonyesha ndege yako inatoka maskani fulani na unafaa uketi mahali fulani ili ndege yako ije kuchukue wakati fulani ili uende zako. So ule mzigo ambao utakuwa ushashuka nao lazima udeclare kwao, na watakwambia umebeba mzigo kilo 20 na sisi allowance ambayo tunapeana ya bure ni kilo 5 ama ni kilo, inategemea na ile ndege ambayo umechagua, so we cannot say. So nafikiri nimekujibu dada yangu, na hilo ndio swala zito sana la kuangalia. Na tukirudi kwenye historia kwamba kuna ulazima kwamba uje uchukulie airport, nafikiri hakuna ulazima. Hata wewe mwenyewe unaweza ukajitoa ukalipa let's say Uber ama Bolton ambayo iko Kenya, ukalipa taxi mwenyewe na ukajitoa ukaenda zako ukachukua basi ya kwenu na ukafika zako salama salimini kule ambapo kwenu. Lakini sasa kwa sababu wewe unataka ule ubisho ndo of course wapo watu ambao wamepokelewa ma boyfriend zao, wengine wamepokelewa ma girlfriend zao na ukafika salama salimini makwao, na haimaanisha kwamba endapo utakuwa haujapokelewa na mtu yoyote basi hautafika salama ambapo unaenda. Me what I can advise you, ama ile ambayo naweza nikawashauri, hakuna ulazima wa kupokewa. Kama unataka kupokelewa na mtu ambaye unamwamini it's okay, lakini kama huna mtu unahangaika sasa, una lazima utafute mtu mtandaoni ili umpate aje kupokee, basi mimi naweza kukwambia kwamba hakuna ulazima wa mtu yoyote yule aje kupokee. Kubali wewe vile vile ambavyo ulienda, vile vile ambavyo ulisafiri, vile vile rudi vile vile tu, hakuna kitu chochote ambacho kitatokea. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.